Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza mashed potatoes au kwa jina lingine sijui niseme viazi vya kuvurugwa na maziwa. Tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Okay, unaona? Na unaweza ukala hichi chakula wakati wowote, yani mchana, usiku, anytime. Okay, na rahisi kabisa kutengeneza. Kwa mahitaji utahitaji viazi vinne vikubwa na utavishambua maganda kama hivyo. Okay. Baada ya kushamaliza kushambua viazi vyako kama hivyo, utaviosha. Unaona, na tutatoa ule weusi wote, na sasa hivi tutavikata kama hivyo. Okay. Au unaweza pia ukaviwacha tu vizima vizima. Okay, na sasa hivi tutaenda kuvichemsha viazi vyetu. So nitaongezea kijiko kimoja kidogo cha chumvi na utaacha viazi vyako vitokote mpaka viive. Okay, huku viazi vyetu vinajipika, tutatengeneza side ya viazi vyetu. Kama ulivyoona, tutatumia carrots na hii broccoli. So kwa mimi, kwa sababu nimetumia hizi carrots ndogo ndogo, nimetumia kama 10 hivi I think, au 12 na broccoli moja. So nitazikata slice kama hivyo, unaona? Na kama utatumia ile carrots kubwa, basi pia utakata kama hivyo au vovote unavyopenda mwenyewe. Okay. Unaona? Naona zikiwa hivi ndogo rahisi kuliko ukikata ile kubwa. So sasa hivi tutalikata broccoli letu kama hivyo. Unaona? So utakata kwa chini. So utatoa lile la chini mwanzo, alafu utakata broccoli yako kwa chini. Kwa sababu ukikata kwa juu unapata kuzikatakata hizo mboga. So tutakata kwa chini kama hivyo, unaona, kwenye ule mti, alafu tutatoanisha, inakuwa rahisi. Unaona? So utafanya hivyo hivyo mpaka umalize broccoli lako lote. Alafu sasa hivi tutarudi kutizama viazi vyetu na tutaweka kisu kama hivyo. So kisu kikipita na kikiteleza kama hivyo kiazi, basi itakuwa viazi vyetu viko tayari. Okay?
Unaona? Sasa hivi utaweka kwenye dishi lako la mixer au dishi lolote ulokuwa nalo, na utajaribu kuvivuruga kiasi, just kuvivunja vunja kama hivyo, kwa sababu baadaye tutatumia mixer, so hatuna haja ya kuvivuruga sana. Okay, so kama hivyo, alafu utapiga na mixer yako kwa sekunde kama 30 hivi. Alafu utaweka robo ya maziwa ya moto kama unavyoona, utachanganya tena vizuri, unaona. Alafu utaongezea vijiko vitatu vya siagi na utapiga tena viazi vyako, unaona, mpaka viwe laini. Sasa hivi nitaweka robo ya mwisho ya maziwa, so nimetumia nusu kikombe cha maziwa. Okay. Na utaipiga tena viazi vyako mpaka vilainike kabisa. Na unataka viazi vyako viwe kama hivyo. Unaona, ukishika tu hivi vinavurujika. Sasa hivi tutachukua zile carrots zetu na tutazichemsha. Na kwa carrot tutachemsha kwa vovote unavyopenda mwenyewe. Okay, nimeweka kijiko kimoja kidogo cha chumvi. Na utachemsha kiwango ya mwenyewe unavyopenda carrots zako. Kama unapenda laini utazichemsha mpaka ziive kabisa. Kama unapenda nusu kidogo zimeiva, hazijaiva, unaweza vovote vile. Kama pia unapenda mbichi kabisa, basi sio lazima pia kuchemsha. Lakini mimi nimechemsha kiasi kama dakika 2 tu hivyo. Alafu utazima moto wako na utaweka yale mabrokoli kwenye maji ya moto tu, usiwashe moto. Okay? Kwa sababu hatutaki kuyapika. Na utayaweka kwenye maji ya moto tu kiasi kama kwa dakika 2 tu. Unaona, utayaacha tu yakae hapo kwenye maji ya moto kwa dakika 2. Okay? Na sasa hivi utatoa mabrokoli yako kama unavyoona yapo tayari. Alafu sasa hivi kwenye maboga yako utaweka chumvi kiasi kama hivyo. Na pia utaweka pilipili manga kiasi unavyopenda mwenyewe. Okay. Alafu utayachanganya vizuri kama hivyo. Unaona? Alafu sasa hivi nitaongezea hii pilipili nyekundu. Kama unapenda utaweka, kama haupendi usiweke, sio lazima. Okay. So baada ushachanganya vizuri, sasa hivi tupo tayari kuserve mashed potatoes zetu na maboga yetu. Tamu tamu sana, na kama ulivyoona rahisi kabisa kutengeneza. Unaona? Baada ukishatandaza kama hivyo au vovote utakavyopakua mwenyewe, sasa hivi nitaweka kijiko kimoja cha haya mafuta ya zaituni, au pia unaweza ukaweka siagi iliyoyayushwa, lakini kama utapenda, sio lazima. Alafu utamwagilia dania iliyokatwakatwa, kama utatumia fresh sawa, na kama pia utatumia ya kukaushwa pia sawa. Unaona?
Na sasa hivi utawekelea yale maboga yako pembeni vovote unavyopenda mwenyewe, okay? Na hichi chakula kama ulivyoona ni rahisi kutengeneza. Kama umependa hii video naomba like ili nipate kujua na niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayo post baadaye. Na kama una swali lolote naomba uache hapo kwenye comment section below, na pia ushare hii video na wenzako na wao wapate kujifunza. Unaona? Tamu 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 sana. Bila afya na maasalama.